Zoazoa is the way to go.
Nikaja nikajifungua mtoto wangu alikuwa na shida ya, alikuwa anatoka vipele ambavyo sijui vilikuwa vinasababishwa na nini. Alikuwa anatutumka mtoto wa kwanza. Si unajua eh?
Mm.
Unajua vile labda vitu vile vya watoto vile, si unajua vile vinavyonukia nini, unataka mtoto awe namna fulani.
Mm. Naelewa. Mm. Kona nimpake vinazinazi hivi nini?
Ah, ngoja kwanza nimwanzishie hivi vitu vya bei bei. Ila kila nikimpaka naona kabisa yani anatutu haponi, anatutumka, ngozi yake inakuwa ya ajabu.
Mm.
Nikasema hapana. Kwa hiyo sasa nikasema ngoja niachane na hivyo vitu, mpake tu hivi vya kawaida kabisa naturally. Umeona? Basi nikatumia hiyo sabuni, nilivyotumia hiyo sabuni siku ya kwanza vikaanza kunywea. Nikasema Mungu nipake na haya mafuta, nikampaka ndani ya wiki moja mama.
Mtoto akawa mswano.
I see. Yaani mtoto wangu, yani mpaka najisikia raha. Yaani unajua ile raha ukiwa unaulizwa eh? Mtoto wako unampaka nini?
Mm. Mm.
Ni nini anatumia?
Namuonaga kanisani mzuri, mrembo.
Umeona?
Mm.
Basi nikawa proud. Umeona? Nikasema ipo siku nitakuja kushare hichi kitu na
Mm.
Zoazoa is the way to go.